Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko alizindua kituo cha Tanzanite Experience ambacho ni maalum kwa ajili ya shughuli za utalii pamoja na uuzaji wa madini ya vito nchini, ambapo kituo hicho kiliweza kujenga mgodi ambao upo ndani ya jengo hilo. Ubunifu wa ujenzi wa mgodi huo ndani ya nyumba hiyo ulifanyika kwa lengo la kutangaza utalii pamoja na kuonyesha jinsi ambavyo madini ya Tanzanite yanavyopatikana nchini Tanzania. Kituo hicho kiliweza kutengeneza mfano wa maporomoko ya maji, ambapo pia katika maporomoko hayo waliandika jina la Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kutambua mchango pamoja na juhudi ambazo Rais Samia amekuwa akizifanya hapa nchini, hususan katika sekta ya madini.
Ubunifu waliouanzisha hapa ni ubunifu ambao wameturahisishia sisi Wizara ya Madini. Umefanya kazi ya kufanya promotion au kuyatangaza madini ya Tanzanite kwa wageni wote walioko hapa. Kama mnavyofahamu, mwaka 2010 tulitengeneza sheria ya madini ambayo nia yake ilikuwa ni kuunganisha sekta ya madini na sekta nyingine. Kituo hiki ni kielelezo tosha kwamba Tanzanite Experience imefungamanishwa na sekta ya utalii.
Mafanikio haya yasingeweza kufikia hatua hii bila msimamo wa Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake kubwa na kutuwezesha kupanua biashara haswa kwa kupitia utalii na Royal Tour. Kusema tu haitoshi. Hivyo kumshukuru Mama Samia, tumejenga haya maporomoko ya maji nyuma yetu waterfall na kuipa jina la mama yetu Mama Samia kama inavyoonyesha hapo juu. Maporomoko haya yanaonyesha na kuwakilisha jinsi mama yetu anapita kila mahali kwa nguvu kama maji yanavyotafuta njia kusudi kuwezesha mafanikio ya nchi yetu. Furaha sana kuwa pamoja na uongozi mkubwa leo hapa, na ninataka kumshukuru Mheshimiwa Waziri Doto Biteko na waheshimiwa wote wa kutenga muda wao leo kuja kututembelea na kuzindua rasmi eneo hili.